2022 kutoka makao makuu ya ST Bongo TV Mikocheni hadi katikati ya jiji ya Dar es Salaam, Posta Karimjee, ambapo Tanzania iko shwari, upepo mwanana unatupiga, na leo hii ndio tunatimiza zile siku 365 za rais wetu kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika ameupiga mwingi sana katika sekta mbalimbali. Mimi naitwa Anania Junior Magician Presenter. Hii hapa ni ST Bongo. Kubwa tu zaidi unaweza kuipata ukiwa na kingamuzi cha Star Times kupitia channel namba 401 ukiwa na kingamuzi cha Dish, lakini pia channel namba 161 ukiwa na kingamuzi cha antena. Lengo kubwa lililonileta hapa ni kuja kuadhimisha siku hii na Watanzania mbalimbali katika zile siku 365, na hapa Karimjee nusu ya Watanzania, watu maarufu mbalimbali, wasanii wako hapa wakiongozwa na Waziri wa Habari Mheshimiwa Nape Moses Nnauye katika kuadhimisha siku hii muhimu ya Mama Samia Suluhu Hassan akitimiza mwaka wake mmoja tangu pale alipopokea kijiti hiki cha urais mwaka jana tarehe kama ya leo. Tupo Karimjee, nusu ya maelfu wa Tanzania, watu maarufu, wasanii mbalimbali, lakini pia wakiongozwa na Waziri wa Habari Mheshimiwa Moses Nape Nnauye wapo hapa kwa ajili ya kuadhimisha siku hii muhimu ya 365 za rais wetu kipenzi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Kaa karibu na mimi ujue nini kinachoendelea hapa Karimjee. Nifate. Okay, one more time, kama nilivyokuambia kuwa niko Karimjee na siku hii ya leo hapa Watanzania zaidi ya 2000 wako hapa kwa ajili ya kuadhimisha zile siku 365 za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan tangu alipokamata kijiti mwaka jana tarehe hii kama ya leo. Lakini katika siku hii ya 365 za Mheshimiwa Rais hapa kumefanyika hafla nyingi sana. Kuna Mheshimiwa Waziri wa Habari Mheshimiwa Nape Nnauye, lakini ndugu yetu Steve Nyerere yeye ameweza kuandaa function hii kwa ajili ya kumpongeza Mheshimiwa Rais. Lakini pia nafahamu wasanii huwa hawapo nyuma katika kumpongeza rais ama katika kumsupport rais kwa kile ambacho yeye amekuwa anachokifanya. Hapa niko na CEO wa High Table Sound Barnaba Classic, moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakifanya vizuri siku hadi siku. Mopao, mambo vipi?
Bana, Mungu ni mwema, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Furahi leo tumekutana hapa katika siku 365 za kumpongeza rais wetu jemedari Comrade Samia Suluhu Hassan. Una lipi la kuongea?
Pongezi kwa mama tu, mama anafanya mambo makubwa. Nchi yote inayopata bahati ya kulelewa na mwanamama imebahatika.
Swala la mirabaha ni swala ambalo ni takriban miaka 10 lilikuwa halipo. Kwa mara ya kwanza uliposikia inatoka ile announcement kutoka Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo kwa bwana, sasa hivi wasanii wataanza kulipwa mirabaha. Wewe kwa haraka ulifikiria kitu gani na sanaa uliiona wapi kwa miaka mbele inayokuja kupitia swala hili la mirabaha?
Mimi sikuwahi kufikiria kama ingekuja kufanyika hivi haraka, ila niliamini kuna siku itafanyika. Kwa hiyo pongezi kwa mama kwa sababu ameifanya kwa haraka. Unajua kauli ya rais ni amri siku zote. Kwa hiyo amesema wapeni wanangu walipo. Kwa hiyo kiujumla wizara na sekta yake na kwa nafasi yake ikalitekeleza hilo. Wameanza kumonitor, tunapata malipo. It's our time kuweza kumonitor kupata kinachostahili, lakini the time has come. Kama tumeweza kuanza kukusanya, mfumo utaendeleza, utajiendeleza, utaanza kukua, tutakaa kwenye system iliyonyooka.
Fally Ipupa Dicap Marvel. Fally, katika interview yetu ambayo tulifanya nilimuuliza ni wasanii gani ambao wanakubali hapa nchini Tanzania. Mmoja kati ya wasanii ambao aliwataja alikutaja wewe, anasema alikumbuka wakati alipokuja hapa wewe ulikuwa mdogo sana. Nikaona pia Mlimani City mliweza kukutana, nikataka kujua je, baada ya kukutana pale mliweza kuongea nini wewe na Fally?
Mambo ni mengi tu, mimi si msemaji kwa sasa. Wishing yangu ni kuwa msanii mkubwa na kuendelea kurepresent Africa kupitia muziki wangu na bendera yangu ya Tanzania. I'm really proud of my country. Nina furaha kuwa sehemu ya Mtanzania au ya Watanzania. Najivunia nchi yangu, najivunia serikali yangu, najivunia kila kitu changu kwenye nchi yangu. And ninaikimbilia ndoto yangu. I hope the time has come and one day, yes. It's hata mimi I own myself ni mmoja wa wasanii ambao wanajitegemea na kujipambania wenyewe. But the time has come. Najua kila kitu kitakuja kuwa sawa. Na nitaipeperusha bendera ya Tanzania.
Hobby yangu ni muziki, napenda muziki. I love music too much. Sifanyi muziki kwa sababu ya riski tu, lakini naufanya muziki kabla ya riski.
By the way, huyu hapa ni BARNABA Classic, kupiga story nyingi sana kutoka hapa Karimjee, ambapo hapa nusu ya maelfu ya Tanzania wamekusanyika hapa kwa ajili ya kumsupport Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuadhimisha ile siku yake muhimu ya siku 365 za uongozi wake. Kubwa tu zaidi, endelea kupiga story na Watanzania pamoja na watu maarufu mbalimbali ambao wamekusanyika hapa, nione wao wana lipi la kuongea kupitia siku hizi 365. Hii hapa ni ST Bongo, kumbuka kutupata kupitia kingamuzi cha Star Times kupitia channel namba 401 kwenye dish, pia ukiwa na antena channel namba 161. Enjoy.